Viwanjani. Juma mwingine mmoja, Hakim Ziyech Mkangai, leo nakupatia wewe yani nafasi ya kabisa.
Nafasi ya kuzipitia kikiumana. Hakim Ziyech, mimi nakuona sana wewe.
Kumbe unajua, umeona strategy yangu mkali.
Aliniambia kauleni ukikaa na Jumaa kaa macho. Anasema kwa maoni yangu wa kulaumiwa ni serikali na pia kamati ya michezo hususan ile ya riadha. Ila kwa yote 9 10 ni kuwa ameweza kupata tiketi yake na tutamtakia heri kule Oregon.
Hakim Ziyech.
Ziyech.
Haya, tulikuwa tunazungumzia michuano ya leo, michuano ya dimba hili la barani Afrika, nani atakutana na nani leo usiku. Nafikiri mwelekezi, michuano ipo bwana, hizo graphics ziko. Nafikiri Cameroon watakuwa wanagerezana na Nigeria. Unazungumziaje mchuano huu pengine Mkangai?
Ni mechi ngumu sana, na nikiangalia mechi ilivyocheza mechi za kwanza kwanza, Cameroon sikuona wakicheza mpira mzuri sana. Wamefika pale kutokana na jena tu baada ya kumpiga Tunisia katika robo finali nini, katika hatua ya makundi. Lakini ipiga nafasi kubwa sana Nigeria kupiga Cameroon. Nigeria imeshinda ile taji mara 7 nilivyokuwa nakwambia jana, na ukiangalia wanasema kwamba taji ni lao. Wanasema kwamba taji ni lao, wanataka warudi nalo nyumbani. Kwa hiyo nafikiria hii ni mechi 80% na ipigia upatu Nigeria, ingawa ukiangalia Nigeria Cameroon ni uhasama, ni kama Kenya na Uganda, hao ni majirani. Na upande wa timu za wanaume kama kule nilivyosema Senegal, wachezaji wa Cameroon wengi ni kutoka mataifa ya nje, si ligi ya Cameroon upande wa wanaume. Sawa na Nigeria, wengi ni kutoka nje, lakini hawa vipusa wa Nigeria wengi kutoka Ujerumani. Wengi kupiga Ujerumani, ndio maana wana
Muka, hebu nikuulize swali la kizushi tu.
Naam.
Harambee Starlets ukiwa katika mizani na timu zinazoshiriki katika michuano hii, wapo wapi?
Starlets. Harambee Starlets nikiangalia mechi kama Botswana, Burundi, Uganda, hata hii Morocco hii na hata Zambia, nafikiri Kenya yuko juu. Wako juu, wale Warumbetu wako juu, warembo wetu, timu yetu iko sawa kabisa. Nafikiri inaweza pambana hizi timu nyingine, hata ingefika robo finali.
Haya.
Nafikiri tu ni mwanya au kutokea zile borozi ya kuandikwa na vitu kama hivyo ikatokea bahati mbaya.
Au sio? Haya.
Naam.
Afrika Kusini dhidi ya Tunisia, Mkangai.
Tunisia. Naipa nafasi Afrika Kusini kuipiga Tunisia. Ukiangalia Afrika Kusini nafikiri umeonekana kwamba wengi ni wasichana wadogo bado, alafu wanacheza mpira kama wanaelewana sana, alafu ukiangalia kwa wingi wanapopiga ule mpira wao, kitu kinachowasaidia sana ni kwamba ni kama wamefanya mazoezi kwa muda mrefu. Wanapopiga shambulizi tuseme kama ni counter, nimeona kama mbili tatu zote banyana banyana, naam.
Wazungumzia banyana banyana hii kina dada.
Kuipiga Tunisia itakuwa rahisi. Nafikiri Tunisia niliona ikicheza na Cameroon kidogo inaonekana kama ni wepesi.
Kwa hivyo huku wasema Nigeria,
Hapa naipa Nigeria nafasi, alafu hapa naipa banyana banyana.
Banyana banyana ya Afrika Kusini, vipusa hao Afrika Kusini.
Naam. Naam.
Naam, tuendelee mbele. Dimba lile la kina dada. Dimba la Euro mwaka 2022 upande wa kina dada, au sio? Tuangalie michuano, matokeo. Kulikuwa na matokeo, au sio? Matokeo yapo ama hayapo?
Matokeo tulikuwa tushamalizana nayo, lakini Zambia tushamalizana na ile ya Afrika.
Matokeo ya jana.
Kwa nafikiri kubwa tu ni kuangalia atakayecheza na nani baada hapa ama hatua ya robo finali.
Haya, tuangalie na dimba hili la Euro mwaka 2022 upande wa kina dada.
Naam.
Matokeo ya jana usiku, kundi la cha Sweden mabao 2-1 dhidi ya Switzerland, kisha Uholanzi mabao 3-2 dhidi ya Ureno.
Switzerland, naam. Ya Ureno, naam.
Wazungumzaje pengine matokeo hayo?
Ni mechi naziangalia zinanipa nafasi ya kujua kwamba pia watoto wa kike wakipewa na mazingira mazuri acheza mpira mzuri. Na naangalia mechi kama nilikuwa naona juzi England wakicheza, wale warembo wanapiga mpira 7 na wanapiga mpira mpaka wanakubali.
Mabao mangapi bwana? 8?
Nilikuwa naangalia Ureno pia upande wa wanawake wana kikosi kizuri sana. Na kwa hivyo nafikiri kwamba tunaweza jifunza kwamba tukiwa na miundo misingi vizuri, tukiwa na viwanja vizuri, tuwe na scouting nzuri, ni kwamba upande wa shule, kuanzia shule ya msingi, wasichana tuwape nafasi na mikakati, Kenya inaweza fika mbali. Kwa hiyo hii ni kwamba ni kio tu kwamba wale wako pale kwa sababu ya maandalizi mazuri na mpangilio mzuri. Naam.
Naam, haya tuangalie michuano ya leo, manake dimba hili la Euro mwaka 2022 linaendelea leo siku hii. Leo michuano ni ya kundi la D, Italia utagaragazana na Iceland, kisha Ufaransa dhidi ya Ubelgiji.
Mechi za upande wa wanawake nafikiri Italy ni timu nzuri zaidi kwa wakati huu zaidi ya wanaume, upande wa wanaume. Na ipo nafasi kubwa sana Italy kuipiga timu ya Iceland, ingawa haitakuwa mechi rahisi, lakini kwa upande wa uwekezaji hii ni mechi kama utaweka GG. Yaani both team to score watafungana, lakini naipa nafasi Italy kupata ushindi. Kisha kuna Ufaransa dhidi ya Ubelgiji.
Ufaransa ni wazuri.
Mbona wana sare?
Naona
Mkangai, mbona naona Ufaransa wakishinda mimi?
mpira udunda. Unajua mpira ukidunda waanguka popote, lakini naipigia nafasi kubwa sana sare mimi.
Ufaransa hawa.
Naam.
Sare ya kufungana wa sare tasa ya kufungana.
Ya kufungana, watafungana. Naam.
Haya, tuangalie michuano. Kulikuwa na michuano ile ya kufuzu klabu bingwa barani Ulaya.
Naam.
Wajua kuna mikono ambayo bado lazima kwanza mpitie, alafu ndio mpate na vigogo, ndio muende kwa makundi sasa.
Mpitie ndio mkutano na wenyewe. Bas.
Dinamo Batumi walilazwa, wako nyumbani hawa.
Nyumbani hasa?
Slovan Bratislava mabao 2-1. Alafu mimi nitakata ulimi na haya majina jamani. Klaksvik mabao 3-1 dhidi ya Bodo Glimt. Alafu kuna hii timu Shakhtar walilazwa na NK Maribor. Sasa pale unaona katikati ni matokeo ya jana, alafu kwa ujumla pale mwisho kabisa kwa ujumla unaona matokeo ya ujumla aggregate ile.
Ya jana. Ile aggregate kwa ujumla.
Haya, Ferencvaros mabao 5-1 dhidi ya Tobol Kostanay. Kwa hivyo kwa ujumla walitoa ushindi mabao 5-1. Haya, michuano hii ya kufuzu matokeo hapo jana, CFR Cluj mabao 2-2 dhidi ya Pyunik. Kisha Leonfield mabao 2-0 dhidi ya The New Saints.
Saints.
The New Saints. Kwa hivyo ni michuano hiyo ya kufuzu klabu bingwa bara Ulaya. Naam, moja kwa moja tuende katika michuano ya kupimana nguvu, maanake timu, wajua hizi timu ligi ya Uingereza, Italia, Serie A ile, Ujerumani, Bundesliga, La Liga, wote sasa ni michuano ya kupimana nguvu, maandalizi kando na pia kusajili nguvu mpya.
Italia, Ujerumani, kote kote. Maandalizi. Bila shaka.
Haya, tuangalie Ipswich Town walitoa kitanzi na West Ham United mabao 2-1. Kwa hivyo Ipswich Town bao 1, West Ham United ni ya David Moyes hii.
David Moyes.
Walikuwa wanamsajili, wanataka kumsajili Lingard, lakini ni kama bado anataka kwenda Marekani, atafuta posho.
Yes, lakini yes, ana nafasi mbili. Ni kama anaamua kati ya Everton na Marekani, lakini nafikiri ili apate nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England katika michuano ya kombe la dunia atakwenda kwake Frank Lampard. Wajua kule England.